Kafa bilmauti waidha wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, hakuna lisilokuwa na mwisho katika huu ulimwengu. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekifanya kuwa na mwisho wake, kama ambavyo yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema, kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un, kwamba kila kitu kitaangamia, kitafika mwisho, isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hukumu, ni yake hukumu ya sawasawa, yeye peke yake. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye peke yake mtarejeshwa nyote. Kila kitu kina mwisho, hata huu ulimwengu kuna wakati utafika mwisho, jua nalo litafika mwisho, kila kilichokuwepo. Ndio pale katika moja ya vitabu vya kisasa kabisa vya sayansi ya anga ile, nadhani The Big Crunch, kuna kitabu kimeandikwa namna hiyo. Nilishangaa kuona hii aya niliyoisoma iko hivyo hivyo kama nilivyoisoma kwa maelezo ya Profesa Linda wa chuo kikuu cha Stanford kilichokuwepo Amerika. Wamethibitisha wakisema kwamba kila kitu kina mwisho. The universe may be doomed to collapse one day. Everything you see now, and that at much larger distance that we cannot see, will collapse into a smaller point than a proton. Asema huu ulimwengu huu ni lazima utaangamia. Kila kitu unachokiona hapa na kile ambacho kiko kwenye upeo wa mbali ambacho ukioni, siku moja kitatoweka na kitaangamia, kiwe chembe ndogo kabisa, kama chembe ndogo ambao haionekani, proton. Ni watu sasa wa kimagharibi nao wanaitakidi, wanakubali kwamba kuna kiama, kuna mwisho, kuna mwisho wa harakati, kuna mwisho wa uzima, kuna mwisho wa uhai. Lakini kubwa, ndugu zangu, laqad ana tazawwud aina aqalna wa akhadhu al-hadh min baqi shabab. Ninaapa hakika umefika ule wakati wa kufanya andao, kuchukua maandalizi, andao la safari ya akhera. Lakini ikiwa tunafikiri kwa makini. Kwa nini ikiwa tunafikiri kwa makini? Fauqba kulli shay'in nahnu fihi min aljami' alkathifi ila shatat, ni kama vile mwisho wa kila tunachokimiliki, kila tulichokuwa nacho, ni kama vile kukusanya kilichokuwa kingi, mwisho wake ni kukitawanya, kutawanyika. Wama huznahu min hilin wa hirmin yuwazzau fil banini wa fil banat, na mali zote tunazozikusanya kwa njia halali au kwa njia haramu, ni lazima siku moja zitakuwa sio za kwako, zitagawanywa kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Wa fi man lam nuahiluhu bifalsi wa qimati lahabatin qabla almamat, na kwa yule ambaye tulikuwa hatuna hata mahusiano naye, Hata wa senti moja, naye katika mali yako anaweza akapata, wala hukuwa na mahusiano naye hata kiasi cha hiyo proton, chembe ndogo kabisa, tumba ndogo kabla ya kifo, lakini naye utaona katika mgao wa mali zako anapata baada ya wewe kufa, sababu kisha kufa sio zako tena. Kama hivyo ndivyo, lakad ana tazawud inaqanna, ushafika ule wakati, umekaribia wakati kila mmoja anayefikiri kwa makini kufanya maandalizi ya safari. Lakini hebu tafakari, watansana alahibatu ba'da ashri waqad sirna idhaman baliyat, na watatusahau wapenzi baada ya matangano mema. Watu ambao walikuwa na mapenzi nao makubwa watakusahau baada ya kufa. Ndivyo ilivyo, na tayari tumeshageuka kuwa mifupa yenye kuchakarika. Tena namna watakavyotusahau, kaan lam nuashiruhum biwuddi walam yaku fihim khillu muwati, kana kwamba kama vile hatukuwa na matangano nao na mafungamano nao mazuri ya mapenzi makubwa, mtu amekusahau kabisa, na wewe umekuwa idhama mbaliati, mifupa iliyochakarika iliyochakafuka, na kama vile hakukuwa baina ya sisi na wao, sisi tulikuwa makaburini wakati huo, hakuwa na urafiki wenye kuwafikiana. Mtu anakusahau kabisa, wala hakutaji. Kama hivyo ndivyo, ndugu zangu, laqad ana tazawudina qalna wa akhadhu lahadhi min ba'di shabab. Umeshakufika wakati kama ukifikiri kwa makini, lakini kufanya maandalizi ya safari ikiwa mtu na akili timamu na kuchukua fungu la baki ya ujana. Kila mtu ana fungu lake la baki ya ujana. Ulimwengu, ndugu zangu, unapotembea juu ya ardhi unatakiwa ufahamu kwamba kaifa tamurru ala al-ardi fidada, vipi wathubutu kutembea juu ya ardhi kwa maringo. Wa tahta al-ardi ajsadu salatin wadahiqin wa ulinuha, na chini ya ardhi ipo mili ya watu watawala waliotawala kwa namna mbalimbali, viongozi wa namna mbalimbali, na watu pia wenye akili sana wako chini ya ardhi. Kuna watu namna walivyoishi katika hii ardhi kwa maringo na kwa jeuri na kwa kujigamba, mpaka mtu mmoja akasawirisha kama vile anazungumza na dunia akiambia, ya daru ainal muluku, ewe dunia, wako wapi wale wafalme wale wafalme wanaojulikana? Wa aina alladhina hamuha bilqana wa turs, wako wapi wale ambao walikuwa ni mabodyguard wao wakiwalinda kwa aina mbalimbali za vilindo, ngao na mikuki na silaha za aina mbalimbali, wako wapi hao? Asema ile ardhi kanijibu, tarahu ramama fil aradhi jurus jaffati ba'da alfasahati arsilatuhum khurusun. Sasa kama unavyoona unavyojua kwamba hao hivi sasa ni mifupa mitupu, chini ya ardhi wamefutika, zimekauka baada ya fasaha kubwa, ndimi zao wamekuwa ni mabubu. Yuko mtu alikuwa akiitwa Kuku Enda Mobimba wa Zabanga, Mobutu Sese Seko, Kuku Enda Mobimba wa Zabanga. Huyu aliwahi kufanya kufuru moja, kaingia na wanawake 12, akafanya mambo yake ya maasi, akatoka amevua shati, anajipiga kifua akisema endo Kuku Enda Mobimba wa Zabanga.
Lakini aina huwa al'an, yuko wapi hivi sasa ndugu zangu? Kuna mtu alikuwa akiitwa Adolf Hitler ambaye kajeuri yake alikuwa akinyosha gwaride lake akinyosha na risasi, ambaye tumbo limetangulia mbele ndio maisha yake yamefika mwisho. Jeuri hiyo akafikia mahala akaona ana haki ya kumuua kila anayemtaka na saa anayoitaka na kumtesa namna anavyotaka. Lakini mimi nakuuliza, yuko wapi hivi sasa? Jawabu utasema amekuwa ni mifupa iliyochakafuka, si lolote, si chochote. Kuna mtu alikuwa anaitwa Bokassa, rais wa Afrika ya Kati, eh? Moja ya jeuri yake kubwa, amefikia mahala akasema, nimekula kila nyama iliyokuwa tamu, lakini nataka nyama za aina tatu: Mwafrika aliyeiva ule Uafrika wake, na mzungu aliyeiva uzungu wake, na Mwarabu aliyeiva Uarabu wake, nionje nyama zao ziko namna gani? Lakini uliza, jeuri yote hiyo, hawa watu wako wapi? Wamefikwa na umauti, wako chini ya ardhi. Kuna watu walihalalisha kwa sababu madaraka yao makubwa, nafasi zao kubwa, kuhalalisha kwamba kila mtu anaweza akamuua, akamweka kwenye kiroba, akamrusha porini, wanyama wakala, simba wakala, amrushe baharini, awe ni chakula cha papa. Lakini mimi nakuuliza, aina huwa al'an, yuko wapi mtu wa namna hii? Sisi wote lakad ana tazawud ina karna mabwana. Tafakari tu haya maisha kwamba sisi wote tuliokaa hapa baada ya miaka 100, kwa uhakika, nazungumzia tu hakika, kwa uhakika baada ya miaka 100 hakuna atakayekuwepo hata mmoja, labda hivi vitoto. Lakini sisi ambao wote twenye majukumu, baada ya miaka 100 hatutokuwepo. Hiyo ndio hakika. Kwenda wapi? Hili kwenda wapi? Ujiulize kwamba kwani uliwahi kuwepo mwaka 1920? Alikuwepo nani hapa? Sisi tuliokuwepo hapa wote wenye majukumu mwaka 1920, mwaka 1912 tulikuwa wapi? Hatukuwepo, hamna alikuwepo hapa. Kama hatukuwepo, atakiwa kujiuliza ulikuwa wapi, na kama hutokuwepo utakwenda wapi? Kwa hiyo utaona kwamba aslul wujud huwa al-adam, asili ya kuwepo ni kutokuwepo. Wa aslul adam al-wujud, na asili ya kuwepo ni kutokuwepo. Asili ya kutokuwepo ni kuwepo, na asili ya kuwepo ni kutokuwepo. Ndugu zangu, tubadilikeni, yaani tubadilikeni. Mtu waweza ukawa labda na jeuri, mimi na elimu nimesoma sana, kwa nini nisujudu bwana? Lakini jua utakufa. Nina mali, kwa nini nisujudu bwana? Jua tu utakufa. Kishajua hivi, jua kufa. Sasa kuna wataalamu wa kifo, ni Mtume Muhammad Baada ya kufa kuna kulipwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaburi ima ni mambo mawili, rawdatu min riyadil janna au hufratu, ni kiwanja au bustani katika mabustani ya pepo au shimo katika mashimo ya moto. Mwanadamu hataepuka na haya mawili. Ukifa ima wewe ni mtu wa adhabu au ni mtu wa neema. Hii bwana, ukipenda ni hivyo hivyo, usipopenda ndio hivyo hivyo itakavyokuwa. Ukikubali ni hivyo hivyo, na usipokubali ni hivyo hivyo. Ni mimi na wewe tu uamue wataka kufa vipi na uende vipi. Tujiandae. Namwombea sana ndugu yetu kipenzi chetu Mzee Ndosy, Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake kuwa ni bustani katika mabustani ya pepo.
Amin.
Harakati zake kubwa alizozifanya za kidini iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumwondoshea tabu huko alipo na kumpa faraja kubwa.